Na Simba anaenda kupigwa kwa chuma 4, anakuja hapa anashinda moja anaondoka. Kwa hiyo hata hii kushinda moja hapa sio shida. Unaweza kusikia ukaenda kupiga chuma 4. Simba hajawahi kumtoa mtu kaanza nyumbani kwenda kushinda ugenini. Katika hatua robo finali kwenda nusu finali. Kama ipo jibia niambie mimi nahamia Simba.
Unasemaje?
Kama ipo Simba ana historia kumtoa mtu robo finali kwenda nusu finali. Kaanza Benjamin William Mkapa kaenda nje ya nchi. Mimi natoka.
Hivi unasikia maneno ya Nassoro?
Mwaka 93 nusu finali, umeelewa? Nusu finali tulianza hapa na Club Sports ya Vyakao. Alichezea chuma ngapi hapo? Chuma 3-1 hapa, kipa Kankawemba. Anakuja kukutana na Simba, Kankawemba hajafungwa goli hata hili. Anakuja kufungwa hapa goli 3. Tunakwenda kwao tunatoa sare ya bila bila, Simba anakwenda finali. Finali tunaanzia away na Stella. Umeelewa? Tunatoa sare ya bila bila, tunakuja hapa ndo tunafungwa goli 2-2 finali. Sasa wanataka rekodi ya aina gani?
Sare.
Umeelewa? Robo finali na Wydad Casablanca. Wydad hajakupa chuma moja hapo. Alafu tukaenda kwao alitufunga hizo mbili wanazosema kwamba Stellenbosch anaenda kutufunga mbili kule. Sasa alitufunga goli moja la uzurumishi kule. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Mechi na Orlando Simba kaanza hapa 1-0 hivi hivi 1-0. Tumeenda kule ametufunga goli 1-0 la uzushi. Tukaenda kwenye mikwaju ya nini? Ya penalti. Ni Simba hii. Umeelewa? Rekodi ninayoitaka mimi. Hii misimu 8 hii. Misimu 4 ya Simba anachukua nini? Anachukua ubingwa. Tumeanza hapa uwekezaji. Sawa? Na hii misimu 4 wanaosema Yanga bora. Tunaambiwa Yanga bora, lakini Yanga hajaweka standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Aache rekodi za 2014, hata mimi kumbukumbu hiyo ninayo. Umeelewa? Hapo mpira hauna hadhi yoyote. Ligi yetu ilikuwa nafasi ya 100 na sasa hivi ligi namba 6, sasa hivi namba 5. Tunachohitaji hii miaka 8 hii. Yanga lini amemfunga nani? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, aniambie.
Yanga lini imemfunga nani? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Ukichukua miongoni mwa vilabu 10 barani Afrika, hautoacha kuitaja klabu ya Wydad Casablanca, hautoacha kuitaja klabu ya Al Ahly, hautoacha kuitaja Mamelodi Sundowns, hautoacha kuitaja Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, lakini pia vile vile RS Berkane hautoacha kumtaja kwenye misimu hiyo. Yanga umemfunga nani?
Swali zuri, swali zuri, swali zuri, lakini nimkumbushe tu, inawezekana ameuliza swali sio sehemu yake.
Yanga amemfunga nani?
Ndio maana nataka nikwambie, ameuliza swali sio sehemu. Hao watu wanaowataja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nimeshaikutana nao, nimeshaipangwa naye.
Eba hajakutana na National.
Ngoja sikiliza, taratibu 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 taratibu,
Jamani, mwaka jana Yanga kwa makundi na National. Eba memori zao kumbe ndogo. Usiniletee bwana watu ambao memori zao ndogo bwana.
sikiliza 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 sikiliza, ngoja ngoja, blaza blaza, ngoja ngoja, sikiliza sikiliza sikiliza, naomba tulia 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 tulia.
Wewe Mamelodi Sundowns hajakutana naye. Si umekutana na Mamelodi? Hivi Yanga angekuwa ameshinda goli moja kule umetoa sare usingeenda na nusu. Ah, vipi hawa?
Umeleta dozi, utatibiwa, utaondoka hivyo vizuri tu.
Una dozi ya kunipa.
Ngoja nikwambie, anavyomzungumzia Mamelodi Sundowns, sisi tunatolewa. Nani asiyejua kwamba sisi tumetolewa kwa figisu? Rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, anasema lile goli lilikuwa halali la Yanga. Umenielewa? Sisi hatukumpiga. Tunacheza naye hapa Benjamin Mkapa, tunatoka naye sare, tunaenda kwao kule tunapiga goli moja la Stephane Aziz Ki, na mwisho wa siku Viala refa anagoma kwenda kuangalia, anasema lile sio goli. Tunaenda kwenye mikwaju ya penalty wanatuondoa. Unakumbuka? Na mwisho wa siku ile rais wa CAF anakuja anaenda Zanzibar kwenye mashindano ya under 20 anasema lile lali la Yanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unachotaka kukizungumza wewe
Umenielewa? Ndio maana nataka nikwambie anavyokuwa anazungumza data, umenielewa? Ndio maana nikamwambia umekuja nitakupa.
sasa, data ni Yanga alishinda au Yanga alitoa sare?
Ngoja kwanza. Yanga alishinda, alitolewa kwa figisu.
Ebo.
Umenielewa? Ngoja, ni mipango, ngoja taratibu kwanza, twende taratibu. Umenielewa? Ndio maana tunachokuja tunazungumza, kila mtu aliona wazi kwamba lile goli Yanga alipata. Mwisho wa siku refari akafanya maamuzi yake sio sahihi kwamba kukataa goli la nini? La Yanga.
Lakini kwenye
Sasa ndio maana tunaenda taratibu. Mmesikia mwandishi? Kitu tunaenda kwa data. Haya, ngoja taratibu taratibu.
Hebu ngoja kwanza hapo hapo, subiri subiri basi subiri.
Taratibu.
Hapo hapo. Tunachohitaji tuzungumze vitu clear data. No data no right to speak. Si umeelewa eh? Hatuhitaji kuonewa. Simba alionewa. Nani asiyejua kwamba Simba alionewa na nani na Orlando Pirates? Apewa red card nani? Mugalu. Refa anaambiwa nenda kaangalie kama hiyo faulo kweli ni ya red card. Alienda.
Goli linafungwa offside, refa anaambiwa nenda kaangalie. Alienda. Simba anaonewa na Wydad Casablanca. Sawa. Goli ile wanatufunga dakika 96, mpira ushaisha. Umeelewa? Simba alilalamika. Unapozungumzia mashindano ya kimataifa, ndio maana mimi kama GB64 niliwaambia wanayanga mko kwenye mapango, mmepoteza tochi. Unapokuwa kwenye mapango maana yake uko kwenye kiza kinene. Mashindano ya kimataifa yana kiza kinene. Kiza kinene nilichokuwa nakizungumza ndio hichi. Umeelewa? Yanga alionekana kama ni mtoto wa form 1, mtoto wa form 1 anapofaulu akienda shule huwa ananyang'anywa viatu, anavuliwa viatu, ananyang'anywa begi, ananyang'anywa madaftari. Ndio alichofanywa Yanga. Sasa wewe viongozi wako walichukua tahadhari gani kucheza mechi ya away? Umeelewa? Kwa hiyo tuzungumzie haya masuala ya kuonewa. Simba kashaonewa sana wakati anatengeneza ufalme. Unapotaka ufalme lazima uonewe.
Kwa hiyo sasa hizi Simba mfalme.
Simba mfalme, Simba unaona anaonewa kijinga sasa hivi. Unazungumzia timu ambayo iko ndani ya tano bora barani Afrika. Unapoongelea Simba uongee kwa nani? Kwa heshima. Simba ni timu namba 4 barani Afrika kwa sasa. Wa kwanza National Rally pointi 78. Wa pili Experience nani? Experience di Tunis. Umeelewa? Wa pili Mamelodi Sundowns pointi 57. Wa tatu Experience di Tunis ana pointi ngapi? 57. Wa tatu, wa nne Simba ana pointi 40 ngapi? 43. Umeelewa? Kwa hiyo unapoiongelea Simba, Simba amepitia mambo mengi. Simba tumefundwa. Mwaka wa kwanza msimu wa 18 19 Simba tunakwenda tunapigwa chuma tano na AS Vita. Tunapigwa chuma tano na National Rally. Yale yalikuwa ni mafunzo. Si umeelewa?
Kwa mnakula darasa.
Ehe, sasa wao wanapenda njia rahisi. Wao wanapenda njia rahisi. Ndio maana hata kufuzu kwao makundi misimu yote hii miwili Yanga anafuzu makundi kupitia Sudani kwenye vita. Simba ushawahi kuona akacheza na timu na vita ije icheze Dar es Salaam hapa mechi zote mbili? Simba msimu wa kwanza 18 19 tunakutana mechi ya kwanza tunacheza na Mbabane Swallows ya Swaziland, wanakupa chuma 4-1 hapa, wanakwenda tunapiga chuma 4. Tunakutana na Nkana. Nkana anapigwa chuma ngapi? Anatutangulia 2-1. Anakuja hapa anatangulia goli moja, tunawapiga 3-1. Simba anafuzu. Umeelewa? Msimu uliofuata wa msimu wa 21 22 Simba bora. Simba anaanzia Nigeria. Tunacheza na Plateau ya Nigeria. Tunawafunga 1-0 kwao. Tunakuja hapa tunatoa sare 0-0. Si umeelewa? Simba anatoka hapo anaenda awamu ya pili anaenda kukutana kina Chikwende Platinum ya Zimbabwe. Tunafungwa 1-0, tunakuja hapa tunashinda 4. Wewe leo unasema goli moja. Sasa ile 4 waliofungwa kina Chikwende ile ilikuwa shirikisho.
Ile ilikuwa shirikisho.
Vichwa vyao vidogo.
Kweli basi nakuja tabi. Ujue umeona hapa? Umeona hapa? Kaja kuleta historia za nyuma, alisema kipindi nilipomuuliza mimi swali, mkaondoa maiki mkapeleka upande wa pili. Akasemaje? Atuongee za nyuma, tunaongea wakati huu. Si ushaelewa? Yeye anakuja akaja kuleta paka neno moja kusema Simba kacheza finali. Simba kacheza finali mashindano gani? Sawa, kwanza tuulizane na wewe na akili timamu. Simba finali kacheza mashindano gani? Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza finali Yanga peke yake. Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza Yanga peke yake.
Na hii 1993 Simba wanaocheza
Kombe la shirikisho, ukizungumza fainali kombe la shirikisho, maana yake ni muungano wa makombe mawili, kombe la kafu na kombe la washindi. Sasa muungano Simba kacheza fainali lini? Kaileta historia hapa. Alafu akaja kuleta historia asemaje tusiongelee miaka ya nyuma, tuongelee miaka hii. Yanga akamfunga nani? Bingwa namba 1 lini? Sawa.
namba 1
Kama yeye aliongelea hii ya fainali. Sasa mimi namwambia National alifungwa hapa na Yanga. Ndio namba 1 tokea kipindi hicho, National namba 1 mpaka leo.
National
Namba 1 tokea kipindi hicho mpaka leo.
alifungwa
Kashafungwa na Yanga karibuni mara 2 au mara 3 hapa.
hapa.
Anafungwa na Nadili Arubu Cannavaro. Anafungwa na Mrisho Alfani Ngasa, anafungwa na Emmanuel Okwi. Yanga anaendelea kutolewa kwa matuta. Sawa, hizo ndio historia za Yanga, na akizungumza historia ya Yanga kwenye kombe hili.
Eh bwana, ametaja wachezaji watatu, zilikuwa goli ngapi?
Subiri kwa. Subiri basi. Nakwambia mara mbili.
Goli ni 1-0, kafunga Cannavaro kwa kichwa.
Subiri kwa. Subiri basi.
Emmanuel Okwi kaifunga finali lini?
Subiri basi. Misimu mitatu hiyo. Misimu mitatu nakukumbusha. Msimu wa kwanza anawafunga Cannavaro hapa. Na kule tunakwenda inakuwa goli 1-1. Tunaenda kwenye matuta. Sawa? Matuta tuta la mwisho sasa anakosa banuzi. Anakumbuka kwanza muulize.
Unakumbuka ya Banuzi?
Goli lingine anafunga Mrisho Alfani Ngasa hapa 1-1, kwa hiyo tunaenda kufungwa 2-1. National anakufa hapa na Kevin Yondani anatia mguu, mchezaji wa National anatia kichwa. Sawa? Hapa alikufa moja, kule Yanga akafa mbili. Haya, bingwa gani afungwe na Yanga anataka yeye? Ukisema historia ya kimataifa, Yanga ndio mwenye historia nchi hii. Kacheza fainali kombe la shirikisho, hakuna mtu yeyote yule.
Na ukisema nusu finali kwenda finali, kombe la shirikisho, Yanga ndo mwenye historia, akampiga Marumo hapa chuma mbili, kaenda kumpiga South Africa chuma mbili. Wewe unaongea nini? Unaongea kitu gani cha kuwatisha Yanga? Ukiongea goli moja hiyo, hata marudio ya Yanga hujaweka. Haya goli moja umemfunga South Africa, hata marudio ya Yanga hujayaweka. Yaani wewe unacheza marudio. Ukitaka watu wa Yanga wanyamaze, chukua kombe lete hapa. Na pili, sisi tunaongea wenyewe watu wa Simba jasi kwa mnasikiliza. Wanapiga kelele, wanalia, wanamlaumu Ahoua. Walikuwa watu wa Yanga? Walikuwa watu wa Yanga, sio watu wa Simba.
Sogea basi.
Sawa. Na mpaka leo wewe nataka kuuliza, ukitaka kuona tofauti ya mashabiki wa Simba na Yanga sehemu moja. Yanga kaondoka Fiston Kalala Mayele. Yanga anaenda kutolewa robo finali na Mamelodi Sundowns. Ulisikia walimtaja Mayele?
Kwani kwa Simba
Ulisikia? Simba jana wameenda kucheza na wale watoto wabovu kabisa. Sawa?
wabovu
Wabovu kama na Yanga ale chuma tano. Kama na Yanga ale chuma tano. Wanalia leo na mtaja Chama. Unaona wana akili timamu? Unaona wana akili timamu?
Umeelewa? Sikiliza. Hebu sikiliza. Tulia. Umesikia? Hakuna mwana Simba anaweza akamtaja nani Chama. Umeelewa? Umeelewa? Yaani hakuna mwana Simba anaweza akamtaja Chama. Umeelewa? Hiyo fujo sana unaleta basi.
Uchebe, mbona kuna kichwa?
Umeelewa?
Kwa nini unajua?
Unasikitika?
Ngoja. Kinachosikitika GB64 anawaaminisha uongo watu.
Ngoja nimalize basi. Ngoja kwanza nimalize, si ushaongea.
Ngoja, jana na sawa, nakuachia.
Msubiri basi, tuwe na taratibu katika maongezi basi. Umeelewa?
Uchama ngoja.
Hakuna mwana Simba anaweza kumtaja Chama. Sawa eh? Chama na Jean Charles Ahoua wote wanacheza ligi hii. Si umeelewa? Chama na Jean Charles Ahoua wanacheza ligi hii. Mpaka sasa hivi alohusika kwenye magoli mengi ni nani? Mwenye namba kubwa ni nani? Jean Charles Ahoua. Alafu kwanza ukome na uwe na adabu, usimfananishe Chama na Jean Charles Ahoua. Chama na miaka 39 40. Jean Charles Ahoua na miaka mingapi? 22.
28.
Bado ndo kwanza yuko katika learning process, lakini bado kwenye namba amemzidi nani? Chama. Simba hawezi akamtaja Chama. Si umeelewa? Umeelewa? Alafu huyu Chama amecheza misimu 6 Simba. Chama ana robo finali 6 ndani ya Simba. Kashindwa kuipeleka Simba nusu finali. Jean Charles Ahoua kijana mdogo anakuja anaibeba Simba kwenye mabega yake, anaipeleka nusu. Chama alikuwa wapi? Mpanzu amekuja dirisha dogo. Wao walimsajili Nkangalombo, mimi nimemsajili Mpanzu dirisha dogo. Nani alomfanikisha kuitoa timu yake kuipeleka nusu finali? Yaani mchezaji wewe Chama, Simba mtaje Chama ana Mpanzu. Mpanzu amekuja dirisha dogo anaibeba Simba mabegani anaipeleka nusu finali. Yeye tumekaa naye miaka 6. Chama ameshindwa. Yaani Chama mimi namfananisha na mzazi ambaye hana kizazi.
Mchezo dhidi ya Young Africans. Umemsikia GB64 anachokisema kabla baadaye.
Zungumzieni Yanga yenu, sio Simba.
Anaongea kwenye upande wa klabu yake, sawa? Na pia kuna data anazipika sana GB64. Na anazipika sana. Umenielewa? Na anawapikia mashabiki wake ili waweze kuwa na imani naye. Na aendelee kuishangilia Simba. Simba ni mbovu bro. Umenielewa? Simba ni mbovu bro. Nataka nikuhakikishie, umenisikia? Kwamba Simba hii ninavyoijua ilikuwa bora sana kipindi cha ambapo unakuta kina Luis Miquissone, unakuta kina Chama mle ndani, unakuta kina Inonga, akina yule Mbwaria. Simba ndio ilikuwa na ilikuwa ya moto bro.
Ila Uchebe, kabla sijataka kwenda mbali, nataka nikuulize kitu kidogo tu. Ukiizungumzia Simba ya kina Luis Miquissone na kina Clatous Chota Chama,
Kwanza Inonga hayupo, memori yake ndogo.
nataka tuizungumzie pia vile vile Simba ambayo unaiona ina rhythm kubwa, hii Simba ambayo ina Elie Mpanzu, unadhani ni Simba ipi ni hatari ambayo ukikutana nayo, ya Elie Mpanzu au ya Luis Jose Miquissone,
Hiyo kuna Onyango na Pasco hao wewe.
Nilikuwa naiogopa labda Simba ambayo tungekutana nayo kipindi kile ikiwa na Luis Miquissone, sio kina Mpanzu. Umenielewa? Na Mpanzu mimi nilishakwambia.
ambako mlishindwa kupeleka timu?
Brother, taratibu. Nataka nikwambie Yanga haiwezi kushindwa kupeleka timu. Nataka nikwambie tarehe 8. Yanga timu saa 11 iliripoti haikuripoti pale uwanjani. Saa 11 timu Yanga ilipeleka ikupeleka. Haya, yeye alipeleka timu pale. Nani alikimbia timu? Nani alipeleka mechi? Nani alikimbia mechi? Brother, timu ukishaiona imekamilika, ina Jonathan Ikangalombo, kuna Pacome Zouzoua, Stephen Aziz Ki, umenielewa? Unamkuta golini Djigui Diarra, hana shida yoyote. Nani anatamani kuileta timu yake?
Kumbe saizi ana shida.
Brother, walikubali kuleta timu. Ngoja nikukumbushe.
Umesema ukiikuta haina shida ndo nauliza, kumbe saizi ina shida.
Haina shida. Nimekwambia akiwa hana shida Djigui Diarra. Unakumbuka Djigui Diarra tuna Yes.
Akiwa hana shida. Saizi kumbe ana shida.
Alikuwa na shida. Alikuwa na shida. Si umenielewa vizuri? Kama ulinukuu vibaya naomba uninukuu vizuri. Alikuwa na shida. Ndio maana walikubali kuleta timu. Baada ya kuona Djigui Diarra yuko vizuri golini, wakasema tuleti timu. Wakasema hawaleti timu, na tamko alitoa saa 8 usiku. Hawezi kutoa mchana na sisi tukakuelewa. Umenielewa? Wakatoa usiku wakaandikiana huko tafikia waganga wa kienyeji. Ndio maana niliwaambia walete timu. Walete timu wakutane nayo. Leo unatamba na Mpanzu.
Okay.
Brother, ngoja nikwambie. Mpanzu ana rekodi gani kwenye ligi kuu? Ana mechi takriban sio chini ya 7. 7 6 kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu. Ana goli 3, goli 3 4 3, goli 4 kwenye ligi. Ana goli 4 katika hizo mechi. Umenielewa? Ana assist ngapi? Sidhani kama inazidi moja.
Ikangalombo ana ngapi?
Ngoja taratibu. Ikangalombo na mechi hazipungui 3. Umenielewa?
5. Ana goli ngapi? Ana assist ngapi?
5 hazijafika.
Ana goli 2.
5 hazijafika.
Goli 2 kafunga.
Ligi kuu nazungumza, ngoja na ana goli 2 na kutajia.
Na kunya hapa hapa. Mtajie kafunga na kafunga goli kwenye ligi wapi?
Ngoja taratibu.
Sio kuongopea watu hapa.
Taratibu. Umenielewa? Ngoja taratibu.
Ikangalombo ana goli. Ana goli, ana assist.
Ngoja. Sikiliza, nataka nimwambie, namkumbusha uzuri.
Goli kalitoa wapi?
Umenielewa? Yeye Ikangalombo kacheza mechi.
Goli kafunga mechi ya kirafiki.
Ngoja tulia. Nimkumbushe.
Niambie mechi ipi Ikangalombo kafunga goli na ana assist?
Unataka nikukumbushe?
Mechi gani?
Ngoja. Na kuanzia tuna yes, muda.
Ngoja nini wewe?
Okay fine. Nataka nimwambie, nimalize kwa kitu kimoja.
Lete nimalizie kipande cha mechi hicho kashachafuka.
Ngoja na tulia. Brother, nataka nikwambie sisi Yanga tutabakia kwenye ubora wetu na tutaendelea kuonekana kwenye ubora wa kimataifa. Sisi pekee ambaye tumeconceive kucheza fainali na tukaleta medali wa Tanzania wameenjoy. Sasa akitaka yeye kuonyesha ubora wake, aende akachukue kikombe. Sisi medali tunazo. Umenielewa? Akachukua nini? Kikombe. Akikileta kikombe, Simba mimi nitawasifu na nitavaa jezi yao na nitawashabikia.
Kwa mfano mimi nataka nikuulize swali. Kwa mfano ikatokea fainali akachukua Simba, yani fainali akaenda kucheza Simba, akafungwa goli 3 katika uwanja wa RS Berkane. Wakirudi kwa Mkapa, unaamini Simba hawezi kufanya mageuzi na ilhali kombe liko jukwani?
Mama, yanapigwa 5 kule Morocco kule. Hata pigwa moja, hata pigwa hii moja kwa Mkapa. Mwarabu anakuja hapa, ana faida goli moja. Akishinda, ashinde hapa. Wewe wanakuwa Mwarabu wa wapi? Labda Mwarabu wa Ubaruku. Kama huyu Mwarabu wa Morocco, Mwarabu wa Morocco na ofisi ya engineer ipo kule.
Ngoja nimalizie tukaangalie mpira.
Anachukuaje wewe? Mwacha amalize huyu.
Umenielewa? Tuje kwenye dabi. Wana Simba, Simba hawezi kuikimbia nani? Kuikimbia dabi.
Hapo akasimaliza namalizia mimi.
Umenielewa? Sawa, hawezi kuikimbia nini?
Hapo namalizia mimi.
Dabi. Sawa. Mpaka sasa hivi aliochapisha fulana zimeandikwa tuchezi ni nani? Ni nani? Yanga. Wewe hujamkaba Mpanzu unataka pointi 3. Mkabe Mpanzu kwanza. Wewe bwege nini? Mkabe Mpanzu ndio udai pointi 3. Unapataje pointi 3 bila kumkaba Mpanzu? Yaani mimi nina Mpanzu nina Kibu. Kibu mmoja alisababisha matukio manne, amesababishwa yule nani Kayoko kafungiwa. Penalti 3. Umeelewa? Penalti 3 na goli hili. Kayoko akafungiwa, muulize Kayoko alifungiwa kwa sababu gani? Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakimbia dabi. Wao ndio waliochapisha fulana. Umeona kuna fulana ya Simba imeandikwa si hatuchezi. Kikao kilichowekwa na serikali, Mangungu anakuambia serikali msituite. Sisi pangeni tarehe ya mechi. Waiteni Yanga ndo wanaogoma, wameandika fulana zao hatuchezi. Na mpaka wameitisha mkutano mkuu kwa ajili ya kukataa kucheza mechi ya dabi. Na mpaka leo Manara anamsisitiza injinia, usije ukaleta timu. Wewe unafikiri Manara hana akili? Manara ana akili timamu. Umeelewa? Yaani tatizo la hawa na Yanga. Hawa vichwa vyao ni vidogo, hawana memory nzuri.
Nataka nimuulize Diarra, mara mwisho kufunga Yanga mwaka gani?
Umeelewa? Leo subiri basi. Leo kwani wewe mechi ya mwisho mimi umenifunga?
Bwana alisema Ikangalombo utakunya, mimi nataka kukumbushe.
Umeelewa? Anikumbushe hizo mechi alizocheza kwenye ligi.
Ikangalombo
Ana magoli na ana assist. Goli kafunga mechi ya kirafiki na mechi moja ilikuwa FA. Huku kwenye ligi mpaka sasa hivi ana goli ana assist.
anataka anye GB 64.
Anakimbia kimbia kama lumbirumbi.
GB 64 anabidi anye.
Shika vizuri, shika vizuri. Shika vizuri bwana. Kuna mechi nataka akumbushwe. Shika vizuri. Ujue ukitaka kuongea kwanza nakuja hapo hapo nakuja kwenye swala la dabi.
Twende direct to the point, watu tuangalie mpira.
KMC anachukua chuma 6 akaangalia wafungaji.
KMC anachukua.
Chuma 6 akawaangalia wafungaji, Ikangalombo yupo au hayupo?
Hajafunga. Ngoja tutagugu hapa tukimaliza.
Wewe Google hapa hapa Google.
Utakuleta uongo.
Sawa. Alafu tukishamaliza kuangalia afu anye. Tunakuja swala la dabi.
Goli jingine ulisema na goli mbili ili anye.
Goli lingine nakumbuka kama sio ligi basi itakuwa shirikisho kafunga.
Ilikuwa ni
Fountain Gate bwana.
Na
Serie B.
Fountain Gate.
Fountain Gate.
Nimekumbuka.
Na Fountain Gate kafunga.
Fountain Gate alifunga.
Si anacheza leo.
Sawa. Kwani alianza kucheza na Fountain Gate na Yanga.
Sikiliza raundi ya kwanza.
Ikangalombo.
Ndio.
Mkangalombo
Kaangalie.
Dirisha dogo.
Kaangalie.
dirisha dogo.
Sisi mechi ya Fountain Gate kwanza iliahirishwa.
Bwana hamna watu hapa.
Sawa, baada ya kutolewa klabu bingwa.
Wanamchosha GB.
Mechi ya kirafiki.
Kwa
Na Singida
Sawa.
ameshamaliza tayari.
Black Stars.
Tunakuja kwenye nini? Kwenye dabi. Sawa. Yeye GB 64 anawadanganya watu. Anasema dabi kaivunja Yanga ndio maana kaandika fana hatuchezi. Sawa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Nani wa kwanza kutangaza dabi imevunjika kati ya Simba na Yanga? Nani ali wa kwanza kutangaza hatuchezi kati ya Simba na Yanga?
Simba kutangaza kama dabi ya wachezi.
Subiri basi, taratibu.
Taarifa ilitolewa.
Taarifa ilitoka saa 8 usiku ambaye hakuna ofisi hata moja ya shirikisho ipo wazi kutumia peji ya Simba. Sawa? Kutumia
Ile ilikuwa ni barua kwa Simba kuambia kwamba bodi ya ligi mchezo namba
Anauma taarifa kwa umma.
acheze mchezo gani?
180.
Uwe mchezo wa 180 kama sio dabi mchezo gani?
Si ndio huo wa dabi?
Sasa nani wa kwanza kugoma?
Si badala ya kukataliwa kuingia
Subiri basi. Timu ya taifa imetoka hapa imeenda Algeria, ilizuiliwa kufanya mazoezi, ilivunja mechi ilivunjika.
alicheza.
Kwa nini wao?
Sasa timu ya taifa na Simba wapi?
Kwa nini wao? Kwa nini wao?
Sasa si mechi kaka, hii ligi unajua.
Ligi. Kwa hiyo kule sio ligi. Na sisi GB anakuja kuongea.
Eh bana, hebu sikiliza.
Subiri kashaongea GB, mimi nilinyamaza kimya.
Tunaenda kwa kanuni. Tunakukumbusha kanuni.
Tulinyamaza.
Kanuni inasemaje?
Na mechi na Azam, nakumbuka mechi ya Azam Mkangalombo alifunga.
Kanuni namba 17 ibara ya 45. Simba anatakiwa akafanye mazoezi.
Maana nilipoteza.
Umeelewa? Mechi na Azam lini? Angalia hapo kwa matairi.
Uangalia.
Twende njoo hapa.
Wewe wekaje?
Jonathan Ikangalombo ana goli mbili.
Ana goli mbili.
Njoo, umesema na kunya hapa.
Fungueni simu, nimekumbuka mechi na
Mechi na Azam
Alifunga
Azam kafunga.
kafunga goli.
goli zile mbili, ukaangalia goli la pili alifunga nani?
Goli mbili. Kaangalie.
Goli la pili alifunga nani?
Goli la pili kafunga nani mechi ya Azam na Yanga?
Angalia goli la pili alifunga nani?
Alifunga Pacome na Dube.
Sikiliza, hapana. Hebu sikiliza bwana.
Pacome na Dube.
Sikiliza.
Kakae vizuri, kaangalie.
Kaangalia vizuri.
Kaangalia wale Azam wameandika kafunga nani?
Njoo huyu hapa.
Pacome na Dube.
Umeelewa?
Sikiliza. Jonathan Ikangalombo, Dube alitoa assist. Sikiliza, alitoa assist. Njoo hapa.
Mpaka Zaka za kazi akaandika akasema ama kweli.
Umeelewa?
Hizo sasa mimi naongea, GB kaja kunivurugia akaondoka.
Wewe kagugo.
Hataki mimi niongelee dabi. Hii ndio shida ya GB. GB siku zote ananiogopa mimi kwenye swala hilo. Si unaona? Hata hapa mara kwanza nilivyokuwa na historia nyinyi mkahamisha. Maswali kwa unamuuliza mimi GB, mmemuuliza mtu mwingine. Na hapa mimi naongelea dabi, GB kaja kuvuruga. Si ushaelewa? Anajua dabi ni nini? Sisi dabi yetu. Sisi Simba tuwaogopi. Sisi tunataka kanuni. Sawa? Na sheria ifuatwe. Kama sisi Simba tunawaogopa, ndio maana nilimuuliza GB anikumbushe mara mwisho Simba kuifunga Yanga lini?
Bwana Nasoro, twende tukacheza mpira alafu tutazungumza baadaye hapo.
Twende tukaangalie pia turudi.
Kilichokuwa sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukamfananisha Chama na nani? Na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua kwenye namba yuko juu. Kwanza ni MVP.
Na ni msimu mmoja.
Umeelewa? Chama sisi tumemtengeneza sisi. Chama anatoka Zambia, anamjua nani? Kaja na virasta vyake vimesimama. Chama anakuja hapa tunamtengeneza sisi watu wa Simba. Amekuja hapa kwenye Instagram yake ana watu 1800. Tumempeleka mpaka milioni 3.5. Tatu sota Chama. Sijui umeelewa? Tumekuja tumemlea Chama. Umeelewa? Leo unakuja unamfananisha tena Nkangalombo na nani? Na Mpanzu. Mpanzu amepeleka Simba nusu fainali. Nkangalombo amepeleka Yanga wapi? Mimi ninahesabu Enoki Inonga, Chama, Israeli Mwenda, Jean Othos Baleke, hawa walikuwa na nuksi na Simba na ndio maana walishindwa kuipeleka Simba nusu fainali. Wametoka hao tu, Simba inaenda nusu fainali. Sio umeelewa? By data. Sio umeelewa? Huwezi leo ukamfananisha Diarra na Kamara Pimpin Musa. Never. Umeelewa? Ni tui la nazi na maziwa.
Diarra
Diarra na Kamara ni vitu vili tofauti. Mimi naenda na namba, usinunguna nungune tu. Twende na namba. Kwenye namba hapa mwenye clean sheet nyingi ni golikipa gani mpaka sasa?
Musa Kamara.
Mwenye clean sheet nyingi kimataifa mpaka sasa hivi ni nani? Yaani magolikipa wote klabu bingwa na shirikisho, golikipa mwenye clean sheet nyingi ni Musa Kamara. Umeelewa? Spiderman.
Kutoka timu gani?
Haya, tuje kwenye timu. Kikosi cha wiki iliyokwisha ile. Tunamalizia mechi ya nini? Mechi ya robo finali kuelekea nusu. Simba katika kikosi cha wachezaji 11 wa Afrika ametoa wachezaji 7. Simba anamtoa Pimpin Kamara namba 1, anamtoa Kapombe, anamtoa Chabalala. Umeelewa? Anakuja anamtoa Karabusho.
Alafu anakwenda juu wale viungo watatu wa ushambuliaji wote. Anatoka Mpanzu, anatoa Kibu Denis, anatoa nani? Mukwala. Wachezaji walioingia kwenye wachezaji 11. Sawa, ameingia mchezaji wa Berkane mmoja Mohamed El Shatif, amekuja ameingia mchezaji wa klabu Constantine mmoja Habib bin Omari sijui nani, umeelewa? Amekuja kuingia mchezaji mmoja wa nani? Wa Al Masry. Lakini Simba ametoa wachezaji 7. Kwa hiyo timu ya kawaida kawaida.
Hapana, sio kawaida.
Ulianza kukuna kichwa na